When you just thought that this Vera Moraa issue was done, Kenyans on TikTok and a section of Kenyans now want a public apology from Vera Moraa herself, that she needs to pen it down or she should come forward and issue a public apology to the grade 2 child. And this section of Kenyans are saying that if she doesn't do that, then on Friday, 10th of October, still they will be marching to the Ralph Court. It's a story to watch. Let's see how that goes.
Hiyo gate mtatufungulia ama tujifungulie? Mumesahau, you've forgotten. Si ndio? You have forgotten. And Vera, unaaibisha Wakisii vibaya sana. The few Kisiis I've met ni watu wako na roho safi. Wewe, hiyo impunity hadi barabara, wewe unaona hiyo piece of land. You're picking beef with a 6-year-old. Mtoto mdogo. Shonoka. Pata, fungueni gate. Wacha nivae trench coat. Ni binja tu na ngoja. Juu ile hasira niko nayo kuanzia last week. It has to end somewhere.
Asanteni sana wa Kenya. I'm here to come back and say thank you for taking up the issue of Kinda very seriously and fighting with me and fighting for the boy and for the rights of the boy. I am so super grateful. But then mimi hakuna watu wengine wamenisaidia, ni wa Kenya kwa mtandao ndo wamenisaidia, na nataka kusema asanti sana sana sana. Leo asubuhi tulienda na tumepita, mtoi amepita, hakuna hiyo story ya kustopishwa tena. Na so nashukuru sana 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 for everybody who did whatever little thing you did. I am so so super grateful. But this is the only way to support one another as Kenyans. When things are beyond us, this is the only way. Na mimi nashukuru sana sana na mbarikiwe. Asanteni.
At least Vera Moraa amemaliza vita yake na mtoto wa grade 2.
Okay.
Sasa kama inawezekana sifungue pia hiyo njia watu wapitange sasa. Juu nimesikia ni public road.
Walai, TikTok is another DCI. Yaani huyu Vera Moraa mwenye tunaongelea, watu washapata mpaka namba yake. Mimi mtu ameandika namba nikaenda kuconfirm na shilingi moja. Nikidhani ni uongo. Kwenda kuconfirm ni exactly who? TikTok is a DCI, nika cancel. Siwezi mtumia shilingi moja. Siwezi mtumia shilingi moja, hiyo ni pesa mingi sana. Yaani TikTok is another DCI. Hi. How did you end up getting Vera Moraa's contact? Who? Hey, do something kwa TikTok. Utajua watu wa TikTok wamejua mpaka chini ya kitanda yako inawekwa nini. Nimegundua ukifanya mistake kwa TikTok watajua. Watajua mpaka nguo yenye unavaa, panti yako, kiatu gani unavaa, namba ngapi, watajua everything. Do a mistake, you will know you don't know. Do a mistake, you will know you don't know.
We are in a battle. We are seeking for governorship. It is not a child's play. We must be seen. We must. Whether we Ndekni or we Kithni, we must be seen. It's not a joke. We are not in some football of Arsenal and Manhattan where you cry when you're defeated or not. This is about our lives.
I'm just from speaking to the lady whose child was denied access to go to school through the Ralph Close. First of all, she takes this opportunity to thank the youths of this nation for lobbying for justice for her son. That's number one. Number two, she says that today her son was granted entry. Kuna mtu mwenye alimzuia, was granted entry to the school. Number three, just to do some fact check, she was just summoned to the DCI and was not detained as earlier reports had suggested. But she was in the same room with Vera Moraa, and things did not go as badly as anybody would have thought. And therefore, the DCI only wanted to calm the situation. And, of course, a date we had on 10th. We are not going there on 10th. Okay, at least me, I won't be going because already this situation has been placed under containment. It has been contained. And the DCI, for the first time, you have done a good job. For the first time, you've done a good job for containing this matter, because the youths of this country were already angry with this one Vera Moraa. Hata posters za Vera Moraa should resign zilikuwa zishaanza kutoka. So this time round, Vera Moraa, you should be thankful to the DCI.
Eh? Finally Vera Moraa ameruhusu mtoto apite. Finally mtoto sai anapita vizuri bila kusumbuliwa. Hadi nasikia leo asubuhi amepita kwa hiyo njia yenye Vera Moraa alikuwa amekataa. Lakini Kenya mko na maajabu vibaya sana. Ati watoto wakipigana, lakini nilikuwa nafikiri mchezo unapatikanaga kijijini, kumbe mnaleta mpaka mchezo town.
Vera Moraa, kwa nini unataka maneno? Vera Moraa kutoka Kajiado, kwa nini unataka maneno mingi? Si ufungue tu mlango mtoto apite aende shule. Kuna kitu ingine iko mama, ni hiyo tu. Kuna kenye mnaulizana na huyu mama. Kwa nini unakataa kufungua geti shule? Mpaka mtoto anakuja kukuomba msamaha, hauwezi sikia. Mtoto ameomba msamaha kwa shule, mmeongelea kwa shule, mmeelewana, amerudi amekuja mpaka kwako nyumbani kukuomba msamaha. Unarudi kuambia soja wasifungulie mtoto geti. Wate wakifungua utawavuta kazi. Wewe ni mama, fungua gate. Fungua gate. Kama sio hivyo tarehe 10 tunakuja huko. Fungua hiyo gate. Vera Moraa kutoka Kajiado, fungua. Fungua hiyo gate tu. Hakuna haja ya maneno mingi, tuko na vitu mingi sana ya kufanya. Wachana na maneno kama wacha kujiharibia na unataka mpaka kuharibu kazi yako kwa sababu ya maneno mingi. Saa hii asubuhi umeamuka umetambaa mitandao yote kwa sababu ya gate. Gate, njia na ni ya serikali, fungua gate, wacha maneno hata wewe.
Yaani sijui kama umeona hii video imekuwa ikisambaa hapa online ya Kitengela. Watoto wamekuwa na, unajua watoto huchokosana shule. Watoto wa grade 2 wamechokosana shule. Mama mmoja mkisemo chinga. Sasa hatuweki ukabila. Kwa wakati umekosea, hata ukikosea Mjaluo ama Mkikuyu ama Mkale ama mtu yote, hatutaki kujua kabila yako ni gani. Kama umefanya makosa ni makosa. Vera Moraa, Vera Moraa. Sasa watoto wamefurugana. Wewe unakuja unatesa mama mwingine, unamfungia mpaka gate. Eti mtoto wake asipite mpaka akuja aombe msamaha. Watoto wakikosana, watoto wakikosana, watoto wenyewe, si hata sisi watu wazima ukosana. Watoto ni kucheza wamecheza. Mtoto wa huyu mama mwingine mwenye yeye labda umemwona yeye ni maskini, ameomba msamaha, amekuja mpaka kwako vile mama yake ametuelezea, mpaka amekomba msamaha, bado umeambia gate ama watchman na nyinyi. Eti hao watu, eti mtoto huyo, mtoto huyo asipite, azunguke, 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 azunguke ndiye akuje kutokea kwao. Unatesa mtoto mdogo. Online DCI wamefanya utafiti, wamesema huyo mama anaitwa Vera Moraa. Vera Moraa, I don't care wewe pia eti ni Mkisii, hata ukuwe ni kasini yangu. Kwa sister huwezi kuwa juu najua masista yangu wote. Hata ukuwe kazini yangu. We are coming for you. We are demanding public apology.
Wewe sasa mumefanya sasa, hii hasira tutapeleka wapi? Na vile tulikuwa na hasira, mtafuta mtu mwingine wa kuelekeza hii hasira. Sasa mmesamehea Moraa na hasira yetu yote ilikuwa dedicated. Sasa tutafute mtu mwingine tumwekelee kiutu. Sasa hii hasira yote sasa venye tulikuwa tumejipanga Friday tuna occupy Kajiado. Sasa tunaenda wapi? Hata hatuna form. Mtutolee form basi. Hatutakuwa tunasamehea samehea watu haraka haraka hivyo. Mimi nilikuwa nimejitayarisha kwenda kwa Moraa. Huko ningelala. Ningelala kwa hiyo en suite bedroom.